Kwa majina yangu naitwa Francis Domisiani, maarufu kwa jina Mzee wa, na sidhani kama kuna Mtanzania aliyefurahi. Nafikiri mara nyingi sisi mashabiki watu tunapenda kushinda, sio kushindwa. Niseme tu kwamba kwa hali ya jana inatakiwa sasa tujitathmini, mahali tulipo sio sahihi. Kama ambavyo nimezungumza kwamba toka uhuru wamekuwa wakiongea mara michezo ilitolewa shuleni, irudishwa mashuleni, lakini mimi toka uhuru naangalia Tanzania ilishafanya jambo gani? Ilishafanya jambo lipi? Kwa sababu ukiangalia kwamba hatujaleta kombe lolote ambalo labda Tanzania tunaweza tukajivunia. AFCON hatujafika finali. Kwenye kombe la dunia ndio ndoto. Sasa kwanza niwapongeze timu ya taifa kwa hizo pointi 7, wamefanya vizuri. Kufikisha pointi 7 ni kazi ngumu. Timu hatuna maandalizi, hatuna viwanja, hatuna miundombinu. Ina maana hata hizo pointi 7 wamepambana.
Labda sasa ushauri wako kwa benchi la ufundi, kwa maana pamoja na matumizi ya wachezaji wenye umri mkubwa ambalo tumelizungumzia, ushauri wako ni upi? Na pia unaweza kunitajia wachezaji kadhaa ambao wanaonekana kuwa umri wao umesepa, hawastahili kutumika kwenye timu ya taifa kwa sasa?
Ni kweli mimi nikiangalia watu waliokwenda umri, Erasto Nyoni, John Bocco mwenyewe, hao watu, Kapombe ameanza kupoteza mwelekeo. Alikuwa mzuri sana lakini ameanza kupoteza mwelekeo. Mara nyingi kila timu ya taifa ikipigwa goli anakuwa hayupo nyuma, anakuwa ameshaenda mbele, yani anasahau kurudi nyuma. Sasa unaangalia kwa mfano, kuna kijana ambaye yuko Genk, ha? Kevin John. Kile dogo anafanya vizuri, ana magoli mengi kule. Hatujaona vijana kama hao. Unatuletea wazee. Hao wazee wenyewe kwa ligi ya mwaka huu hawana matokeo. Na ligi ya mwaka huu ina spidi. Unaona? Sasa huyu kocha sijajua ametumia mfumo upi. Hawa wachezaji aliowaita hawana matokeo. Unamtoa Kibu Dennis, unamuingiza Bocco. Wote hawa hawana matokeo kwenye ligi ya mwaka huu. Kwa mimi niseme tu kwamba huu ni muda wa kuachia vijana.